Kipindi niwapigie mfano hai wa watu walivyokuwa na roho mbaya. Kipindi cha Malik Abdullah rahimahullah wa mamlaka nchi ya Sudani, waliwataka wakulima wa mamlaka waje waekeze katika nchi yao. Wakati ule ilikuwa rais ni al-Bashir kabla ya kuangushwa. Wakapewa sehemu kubwa sana ya ardhi, maelfu ya maeka, waje waekeze, bimaana walime pale, kisha watu wa Sudan watapata kazi, na hawa wa Saudi watakaokuja kufanya yani miradi kama ile itakuwa yasaidia mwanzo katika ile nchi, kisha na nchi yao kule. Watu wakaja wakapanda, kama sikukosea yule mkulima anavyoeleza, wakapanda viazi, ngano, vitu kama hivyo, kiasi cha kuwa mamlaka haitohitaji tena kufanya nini, isdara, kuleta bidhaa kutoka katika nchi za wale ambao walikuwa wakichukua kutoka kwao, nchi za kafiri. Kwa kama ni viazi watajitosheleza, kama ni ngano watajitosheleza, ni kiasi ambacho kitatosha nchi isiwe yahitaji tena kuleta vitu kutoka nje. Wapi ndio shamba? Shamba liko wapi? Sudan. Alhamdulillah, ule mradi ukafaulu, watu wakafanya, wakalima mpaka wakavuna. Sikiza hapa sasa. Ilipofika sasa wakati wa kusafirisha zile bidhaa kwenda kuzipeleka wapi? Mamlaka. Mwaka huu wale waliokuwa wakifanya biashara na mamlaka watafanya nini? Watakosa biashara. Amri ikatoka juu katika dola za kikafiri hizi kubwa kuwa hamna ruhusa ya kusafirisha hicho chakula kutoka Sudan. Lakini ilikuja hivi, wakaja watu katika mina zile poti za Sudan, ile mali ishawekwa pale tayari kusafirishwa, yakatiwa masharti. Huyu mkulima mmoja alalamika, asema haiwezekani kutekeleza masharti ili kusafirisha ile mali. Kiufupi ni kuwa stress wale watu, ikaenda hivyo mpaka viazi vikaoza, mpaka zile ngano zikaoza, muda mrefu, mpaka mwisho akaambiwa hakuna tena hapa kulima, lazima mkanunue mali fulani, ima mnunue kwetu ama hakuna. Msione watu wapata tabu katika huu ulimwengu, wengine mkafikiria kuwa hakuna watu wanaoweza kulima na kufanya. Kuna watu wako nyuma hawataki hivyo, wataka daima hizi dual ambazo ni maskini zibakie na ufukara wake, wabakie hivyo hivyo, ili wao waendelee katika biashara zao zisivunjike, wambaki na njaa tu. Ndio pale moja kusikia sijui kuna project fulani ilikuwa ifanywe hapo Tana River, sijui wapi, mara inkufa ghafla ife hivi hivi. Kwa nini? Kwa sababu Kenya hatuwezi kulima. Si sababu. Ukirudi ukichimba huko nyuma utakuta kuwa kuna daula za dhulma ziko nyuma za kanyaga hizi nchi za kimaskini zisiendelee kabisa, zibakie vile vile. Nyinyi mtabakia ni wahitaji, sisi tutauza wapi mali yetu ikiwa nyinyi mtatoa mali kama ile? Kwa hali iko hivyo. Kufuru imesababisha watu kuwa na roho, mtu anani ajifikiria yeye tu, hafikirii wenzake, afikiria yeye tu, mpaka kufikia hali watu watengeza silaha. Yani mtu aweza kuangamiza nchi nzima, atengeza silaha zile wanazotengeza zile za mass destruction, na yuko tayari aweza kuitupa mahali ikiwa watu hawataki kufuata vile wanavyotaka wao, hata kama ni nchi ya kimaskini vipi, piga pale ule mbali watu wala hawajali, wala hawajali. Hii ndiyo hali jamani. Kwa hii dhulma kweli imeenea na itaenea zaidi, pamoja na kuwa watu wa kheri watakana waipige vita hii dhulma na kuelekeza watu katika kheri na uadilifu, Lakini hii dhulma haswa wakati akitoka al-Mahdi itakuwa imeenea sana. Sasa yeye ataeneza uadilifu katika huu ulimwengu. Huyu mtu sikuwa eti ni mtu anajificha mahali fulani, hayuko. Ikifika wakati wake atazaliwa, atatoka kama mtu yote mwingine. Mtume sana akataja hizi katika sharatu saa.